Naam, swali jingine linasema nilisikia shekhe mmoja huko France au Ufaransa anazungumzia kuhusu Imam Almahdi, akasema kuwa atakuja na ni dalili katika dalili za Kiyama, na atakuja na jina la ubini ambalo linafanana na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali, je, ni kweli na ni ahadi kama atakuja? Jawabu ni kwamba wenye ilmu wanasema kwamba hadithi zinazozungumzia kuja kwa Al-Mahdi basi hazikuthibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mmoja katika wanaosema hivyo ni Al-Allama Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahullah wa raah, shekhe wetu Al-Qanubi ambaye amezamia katika ilmu ya hadithi na usul, basi amesema kwamba hadithi hizo si sahihi katika sanadi zake, na zile ambazo zimethibiti kwa njia ya sanad, ya njia ya upokezi, ambazo vile vile ni kidogo sana, nasema vile vile ni batili kwa upande wa matni yake, yani yaliyokuja katika matni. Na kwa ajili hiyo anasema yani watu haipasi washughulishwe na mambo kama haya ambayo kwa kweli hayakuthibiti. Na vile vile kuna maulama wengine wanasema kwamba hadithi zote zinazungumzia kuja kwa Al-Mahdi basi ni dhaifu, hazikuthibiti, kama ilivyo katika kitabu cha Asna al-Matlabi fi ahadithi mukhtalifati al-maratib. Kwa hivyo watu haipasi washughulishwe na jambo ambalo halikuthibiti, isipokuwa zipo riwaya ambazo kama walivyosema wenye ilmu riwaya hizo si sahihi, imma sanad zake ni dhaifu, na ikiwa sanad ni sahihi basi vile vile ni batili kwa njia ya matni iliyokuja katika hadithi hizo. Na kwa hiyo halifai kabisa kuzieneza hadithi kama hizi na kuwashughulisha watu nazo. Jambo hili kama alivyosema Sheikh Al-Qanubi hafidhahullah ni khurafa, yani jambo la uzushi, si la kweli. Wallahu a'lam.